Before ku place trade, kama una base only in a single trading chart, let's say kama ni day trader, then una place trade maybe on 4 hours ama one day, then you are doing it wrong, my friend. And maybe inaweza ikawa one of the main thing ambayo inakufanya you don't see any results, hauoni matokeo kwenye your own trading stuffs. So kupitia hii video tutakuelekeza step by step guide jinsi ambavyo unaweza ukafanya top down analysis, switching from higher time frame to the lower time frame. It's quite easy, no discussions, okay? So you're welcome. Kama ni kwa mara ya kwanza upo kwenye hii channel, consider ku hit your subscribe button, hit your like and comment for the next video. So see you to the video. So kupitia hii video utaweza kujifunza the smart way to align higher time frames with the lower time frames kwenye your trading career. So inabidi uweze kuelewa kwamba most of traders huwa wana trade based on one chart, nikimaanisha one time frame, but most of the professional traders huwa wanakuwa na ile bigger picture kuanzia higher time frame to the lower time frame. So as you as a beginner au ni intermediate, kama hujui jinsi ya ku analyze market based on the higher time frames to lower time frame, then this video is for you. So what you will learn, cha kwanza you learn about top-down analysis, what it is. Utajifunza step by step process. Utajifunza the role of each time frame. Utajifunza common mistake most of traders huwa wanafanya, nikiwepo mimi mwenyewe wakati niko beginner. Utajifunza entry time frame, lakini live charts na practice later on. So what is multi time frame analysis? Unabidi uweze kuelewa multi time frame analysis inamaanisha viewing the market kwenye bigger picture, kujua kinachoendelea kwenye bigger view ili iweze kusaidia kwenye lower time frames, kitu gani kinaendelea kufanyika kwenye higher time frame. Higher time frames equals to direction. So ukiwepo unafanya analysis kwenye higher time frame, huwa tunajaribu kujua market direction. Mid time frame huwa tunajaribu kuelewa structure. Lower time frames huwa tunajaribu kuona ni wapi ambapo utafanyia your own entry. Basically each time frame has a job. So top down analysis framework, hii ni framework ambayo inabidi uwe nayo na uweze kuelewa kwa namna moja au nyingine, itakusaidia kwenye your own trading career. Cha kwanza ni step 1, ambapo you have to start with the higher time frame, kuelewa what the market is really doing on the current period of time. Mfano wa higher time frame ni kama daily ama 4 hours. This is where bias is formed. Kuna wengine mpaka wanatumia monthly, weekly, which is not bad. Step 2, identify key structures kwenye higher time frame, kwa maana ya kujua higher highs na lower lows, ama swing highs au swing lows. Kupitia hizi swing highs na swing low utaweza kujua major support na resistance key levels. Utaweza kujua trend direction kama market ina trend on the upside ama on the downside, au pia maybe market structure ipo ina reverse au ipo kwenye continuation. Never enter against the higher time frame structure blindly. Most of traders huwa wanaingia market wakiwa very blind. Sasa hii hapa ni step by step multi time frame process. On the charts inabidi uweze kuelewa weekly, daily na 4 hours kitu gani kinachofanyika, ambazo tunaziterm kama higher time frame. Kwenye higher time frame you just have to mark structure, kujua bias. Una drop kwenye lower time frame ambayo inaweza ikawa 1 hour, 30 minutes, wengine ambao kanaenda kwenye 5 minutes. Huko una wait for price to reach at key levels ambazo umezianalyze au umezimark kwenye higher time frame. Mostly mimi huwa natumia 30 minutes or 15 minutes for early confirmation, for entry confirmation. Kama higher time frame haija agree na kama na lower time frame, then I don't enter a trade. You do the same too. Sasa tujue role ya each time frame. Tuna higher time frame. Kwenye higher time frame huwa tunajaribu kujua market direction, bias, major levels kama support and resistance, demand and supply. Kwenye mid time frame huwa tunajua setup formation, hapa ndo utamark supply and demand, utajua zile fair gap, market imbalance. Utajua pia pullbacks kama market ipo kwenye continuation au inafanya pullbacks kwa ajili ya wewe kufanya entry.
Time frame, kitu ambacho natakiwa ukijue ni entry na risk placement, but most important precision, kujua risk reward ratio ya the actual trade ambayo unataka uitake. So why this works, inabidi uweze kuelewa umuhimu wa multi time frame. Multi time frame analysis, cha kwanza inakupunguzia false entries, ina improve timing, unaweza kujua timing kuliko kusubiri 1 hour, I mean 4 hours candle ama one day candle close. Tayari kwenye lower time frame inakuwa tayari ishaweza kuonyesha some confirmations. Lakini pia alignment ya probability inakaa psychology, upande wa psychology, unapojua kinachoendelea kwenye higher time frame inakuwa way easy kwenye lower time frame kujua kinachofanyika, ambacho itakusaidia psychology uwe very calm. Lakini pia una stop ku second guess. Second guessing ni pale ambapo una assume kwamba higher time frame inafanya hivi, well not. So tujue common mistakes ambazo most of traders huwa wanafanya, nikiwepo mimi mwenyewe wakati niko beginner. Mistake ya kwanza ni entering on a lower time frame without higher time frame context. Ile kuingia trade pasipo kujua higher time frame inakuonyesha kitu gani. Lakini pia kuna alignment creates edge. Hii ni mistake moja wapo ambayo most of the guys ama traders ambao wanashindwa kuizingatia, kualign your own rules na top down analysis ili uweze kupata entry. Sasa tuzijue hizi live, I mean top down analysis kwenye live chart, lakini kwenye live chart nitatakia ni kueleweshe kwanza uweze kujua market structure ili tuweze kuelewana kwa lugha rahisi. Important uweze kujua how top down analysis inafanyika with the correlation with the time frame. Kumbuka tulichojifunza on the previously lesson. So top down analysis, like I said or back then, ni kwamba tunakuwa na hizi time frame. So hii itakuwa nitaelekeza kama ni beginner profound, kama ni beginner, then I will go as slow as possible. So higher time frames inakuwa ni 4 hours, one day, one week, wengine anaenda mpaka one month, mpaka 6 months. Ina depend with your choice. Lakini lower time frames zinaenda 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, wengine wanaenda mpaka 2 hours, depends with your choice. Sasa ukianzia kwenye let's say 4 hours, basically tunategemea labda entry yako itakuwa kwenye 5 minutes, wengine wanaenda mpaka 1 minute. Kama umeanzia kwenye one day, basically tunategemea entry yako itakuwa labda kwenye 15 minutes mpaka kwenye 5 minutes, depends. One week tunategemea entry yako itakuwa kwenye 30 minutes, wengine wanaenda mpaka 1 hour hadi 15 minutes, no problem with that. Okay? So kwenye higher time frame kitu ambacho huwa tunakifanya ni kitu kimoja. Kwenye higher time frame equals to direction. So huku inabidi ujue market direction. Okay? And kwenye lower time frame huku ndo tunapata vitu kama structure and structure with entry. Entry zote zinafanyika kwenye hizi lower time frame. Okay, so inabidi ujue jinsi ya kunotify structure and entries just like that. No big deal, no politics, everything inabidi ifanyike namna hiyo. Okay, I've been doing it right now, hizi ni 6 years or 7 years nimekuwa nikifanya vitu kama hivi. Okay, so nitaenda step by step. Before nitaassume kwamba wewe haujui kabisa market structure, so itabidi nikuonyeshe how market structure works so that iwe easy wewe kunielewa. Okay, so nikisema market structure inabidi uelewe kitu kama hiki. Tuna at least 3 market structure. Tuna hii hapa ambayo tunaita uptrend market structure, ambao kwenye uptrend market structure huku huwa tunaangalia only buying opportunities. So you just buy whenever market retraces, okay? And then kwenye downtrend market structure, hii ndio ambao tunasema kwamba tunaangalia opportunity za ku sell whenever market ikiretrace. Okay, so huku unakuwa unaangalia opportunity za ku sell. Alafu tuna the other market structure ambao hii tunaita ni sideway market structure. So basically market inakuwa ime maintain almost at equal level au structure ya namna hii, inakuwa kama vile ime stuck at a certain level ambayo hii tunaita ni level of support and resistance. So utaona market kama vile ina maintain this level. Okay, so hizi ndizo market structure.
Lakini unajuaje kama hii ni uptrend ama downtrend? Hizi market structure zote huwa zinatengeneza, zinakuwa na characterized na kina kiita swing highs, wengine wanapenda kuita high high. Kwa mfano kama hii ni uptrend, hii tutaita ni high high, hii tutaita ni higher low, hii tutaita ni high high. Mimi huwa napenda kuita tu swing highs, kama hii nitaita swing high, swing low, swing high, swing low. And inakuwa valid kuwa kama kuendelea kuita hii kama swing high kwa sababu market ime break structure. Kitendo tu cha ku form another high kwa ku break previous high, hii tunaendelea kuitem kama ni uptrend market structure ama bullish market structure, mpaka pale ambapo market itaform labda hii high, but hii formation ya huyu lower aki close below this one, alafu huyu retracement akaendelea aka maintain hiyo high kwa kuform another high, hii tunasema sasa imekuwa ni downtrend, sio tena uptrend. Just like that, usicomplicate. Vice versa kwenye hizi ambayo tunaliita ni downtrend. So downtrend market itakuwa ina form hizi tunaita swing highs kwa kubreak another lower, kwa kuform this, wengine wanapenda kuita lower lower lower, hii itapenda kuita swing high, just like that. And then sideways, hizi sipendaki kujihusisha nazo unless kama nimeiona kwenye higher time frame, lakini market structure za consider huwa ni hizi hapa mbili. Inabidi uelewe kwamba hizi market structure huwa zinatengeneza moves mbili tu ambayo tunaita ni impulse and correction. Kwa mfano impulse ndio ile strong kama momentum move ambayo inakuwa na volume kubwa. So for instance this move here tunaita ni impulsive move, alafu hii tunaita ni corrective move. Utaiona kama candlesticks zake zinakuwa hazina momentum ukicompare na these big ones. Vice versa kwenye bearish same thing, tunakuwaga na hii move ambayo tunaita ni impulse, alafu tunakuwa na hii move ambayo tunaita ni correction move. Okay? Kitu cha kuzingatia ni kwamba hizi impulsive move kwa sababu inakuwa ni strong, the moment ikikutana na level ambayo let's say ni kwenye bearish, hii level tunaita ni resistance level, market huwa ina struggle ku break hapa. Kwa hiyo ndio targeted level. Most of time watu ambao wamebuy kuanzia huku chini huwa wana take profits. So ku take profits maana yake kama hapa buyers walikuwa let's say, nachukulia mfano labda ni watu 100,000 ambao wame place entry za kubuy hapa, ndio maana market imebuy, and then hawa watu wakafika kwenye level ya resistance wakatake profit, let's say watu wakapungua mpaka 40,000, let's say 40K, maanake hii move tena haitakuwa powerful. Okay, manake momentum yake itakuwa lower, ndio maana utapata hii correction. So watu ambao wamemiss entry hapa, manake wataingia entry zao hapa, ndio maana tutapata strong push ya kubreak hii previous resistance. Same applies, au watu tena wakitake profit ama wakipungua, market tena ita lose momentum, tutapata tena correction, itatafuta level ambayo tunaita ni support, ambapo ndo tutapata maybe the other move, au hao ambao wameingia market hapa, let's say labda ni sellers, wata maintain momentum, then tutaendelea na down. Kitu ambacho inabidi ukielewe ni kwamba market buys whenever we have more buyers na market sells whenever we have more sellers. Yani ni tunaita ni uwanja wa buyers and sellers. The one ambaye akiwa heavy ama akiwa na nguvu ndo ana control trend. Sasa hizi market structure, cha muhimu cha kuzingatia ama cha kutaka kujua ni when should you buy. Now, wakati unaangalia opportunity za kubuy, kuna watu wengine wanatumia indicators kujua ni muda gani ambao wanatakiwa buy. So nitakupa concept moja ambayo ni very very important, okay? Chukulia mfano wewe ni mfanyabiashara ambaye unauza makoti, okay? Mtu ambaye unauza makoti labda kuanzia hapa hivi kwenye hii point. Chukulia mfano kwamba hii ni muda labda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano na kuendelea, okay? Alafu hapa let's say ni 100, alafu hapa tuseme labda ni 200, hapa labda ni 300, mpaka huko kuendelea mpaka 2000 ama 3000, okay? So tuchukulie mfano kwenye hii biashara yako ya kuuza makoti, right? Ngoja ni delete everything au ngoja nisogeze tu, nianzie hapa hivi. Hii ni concept ambayo inabidi uielewe, okay?
Wewe kwa sababu inatakiwa uuze wakati ambao wa msimu, wakati wa baridi, okay? Tuseme labda hii ndo January, right? Ndo muda ambao inatakiwa uuze, lakini kumbuka tumeanzia zero wakati Januari inaanza hapa ndo ambapo inatakiwa uuze. Inabidi uwai huu msimu wakati kuna baridi uuze haya masweta yako. Kumbuka msimu ukiisha, maana yake bei ya masweta pia itapungua. So basically kama wewe ni muuzaji smart ama ni mfanyabiashara smart, hautatuletea masweta wakati wa kiangazi. So maanake hautatuletea masweta wakati katikati ya msimu au wakati ambapo msimu unaisha. Na kama ukituletea haya masweta, inabidi uvumilie msimu wa joto ambao hakuna mtu atakayehitaji masweta. So basically hauwezi ukataka ubuy, I mean utuletee masweta hapa hivi, never. Okay? Ni kwamba inatakiwa utuletee masweta kwenye starting point wakati msimu ndo unaanza, watu ndo wana demand sana. Ukituletea hapa manake ni kwamba utabidi uvumilie sasa wakati mzigo wako uko store na pesa yako haifanyi kazi. Watu wengi wanashindwa ku connect hizi concepts za kwenye trading, lakini ni very very important. So tukija kwenye trading ni same thing. Wakati ambao tuko kwenye hii impulsive move, hakikisha au unaanza wakati hii trend inaanza ndio wewe ambapo unaingia kwenye market. Na wakati hii trend ama hii impulse move inakaribia mwisho, never ever place a trade, kwa sababu whenever ukiplace hii trade, kumbuka hii market itakuja kuretrace. So ikiretrace, kwa sababu ulibuy hapa, I mean ulibuy hapa, maana yake utaconsolidate sana kwenye hasara. So basically inabidi ujiulize wewe utaweza kuvumilia hii hasara yote ambayo market ipo mpaka uje kuingia kwenye faida? So, na unanielewa? Ndo same concept kama ya mfanyabiashara. Inabidi uhakikishe unafanya entry yako wakati ambao trend ndio inaanza. Okay? So ndo hii concept ambayo inakuja pale ambapo kwenye trading always buy low and sell high. Siku zote huwa tuna buy low and huwa tuna sell high. So buy low, sell high, buy low, sell high, buy low, sell high, just like that. So question mark ambayo inatakiwa uwe nayo wewe kama trader ni kwamba when is the high and when is the low. So that's a concept to consider. So unajuaje kama hii ni low na unajuaje kama hii ni high? Just say, na hii hapa ndo normal concept ama ya kawaida. Wakati ambao tunafanya top down analysis, huwa ni cha kwanza cha kujua ni market direction. Takia ujue kama hii market ni ina buy au hii market ina sell. Okay? Kama hii market ina buy au hii market ina sell. So hii ni kwenye kusell, hii ni kwenye kubuy. So kwenye kubuy basically inatakiwa ujue when is this market going to come back at a certain level, kwa sababu market huwa ina move in waves. Kwa watu ambao mnaogelea nadhani huwa mtakuwa mnanielewa. Siku zote market huwa ina move in waves, so huwezi ukabishana na mawimbi. So inabidi ujue jinsi ya kwenda na mawimbi. Unaenda na vipi? Ni quite easy. Inabidi utafute namna ambayo utaingia kwenye market wakati hii ili wimbi lina tayari imejicollect, so wewe unaenda nalo, ambayo tunaita ni correction, just like that. So tufanye top down analysis kwa sababu tayari ushapata concept za market structure. So kujua wapi where to buy, huwa wengi wanatumia concept tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wanatumia supply and demand kama vile mimi ambao wanatumia, kuna wengine wanatumia indicator, kuna wengine wanatumia marobot, kuna wengine wanatumia a lot of stuff kujua when to buy, when to not buy, ama when to sell, when not to sell. Nitatumia mfano hapa kwenye hii trade ambayo tulitake, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi. So kwa kuangalia kwenye hii market movement ambayo nipo kwenye daily time frame, kumbuka kwenye daily time frame nilichokisema kwamba tunaangalia market direction. So what you do, just notice where market is heading to. Kwa kuangalia haraka haraka hapa ni kwamba hii market ipo kwenye downtrend kwa sababu tayari tuna form hizi swing highs na swing lows. So kwenye zile principles, swing high, swing low basically inaashiria downtrend market direction. So basically tutakuwa tunaangalia opportunities za ku sell. So one of the thing ambao most of traders wanafanya ni kujua market direction, lakini hajui hiyo direction itaishia wapi. So what you do, unaweza ukarefer hii market movement kwenye mkono wako wa kushoto, left hand, hakikisha unaweza kuspot hizi tunaziita ni external turning points. So hizi external turning points wengine wanapenda kuziita external supports and resistance levels stuff. So naweza nikama kwa mfano kama hii trend inaweza ika stop ama ika tap mita hii. So basically nikiwa naangalia opportunity za kusell, kwa mfano kama market ikifika hapa, sitaanza kuangalia tena selling opportunity, nitakuwa nasubiri kuangalia je, market ita react vipi kwenye hii key level. This is very important. Ukishindwa kujua where market is trending, then unaweza ukajua where market is trending, lakini usijue hiyo trend itaisha muda gani. Wanasema a good dancer knows when to step off the stage, so you have to be a good dancer. Now at this level we can easily notice kwamba hii market iko na trend on the down kwa sababu tuna hii swing high right here, then tuna hii swing lower right here ambao market imeweza ku break kwa hii momentum. Kumbuka impulse and correction, you remember that concept. And then tuna hii another lower here, and we also have another high here. You can easily see hii momentum ambayo ime break structure. Most of time market ikiwepo na struggle ku break a certain level inatumia strong momentum. So kama hizi ndo strong momentum za ku break market structure. Now according to Elite trading strategy ambayo tunatumia, huwa tunatumia I mean supply and demand, that's our methodology. At this level, kwa sababu tupo kwenye hii market movement, maana tupo kwenye impulse, inabidi tusubiri a little bit of correction then market ndo to join momentum. Kumbuka ile scenario ambayo nimeelekeza kuhusiana na mfanyabiashara wa makoti, inabidi ujue ni muda gani ambao unatakiwa ujoin trend. Okay, sio kila sehemu unatakiwa ujoin trend, inabidi ujue ni muda gani, lakini pia ni sehemu ipi ambayo you have to join the trend kwa ajili ya kupata faida ya msimu mzima, sio una join msimu wakati ambao umeisha. Ni same applies to trading. Kwa mfano mtu ambaye atasell hapa, so inabidi avumilie correction hii hapa. Sasa hii correction maanake anakuwa kwenye drawdown ambayo tunaita unakuwa kwenye hasara. So what to do here ndio ile concept ambayo nimwambia kwamba whenever you see impulse, kwa mfano this correction hii hapa ni impulse, hii correction hii hapa inabidi ujue itaishia wapi. So traders wengi wanatumia different approach. Kuna mtu mwingine ambaye anatumia indicator, kuna mtu mwingine anatumia robot, kuna mtu mwingine anatumia price action, mtu mwingine anatumia whatever, lakini sisi tunatumia supply and demand. So kwenye hii break of structure right here huwa tuna spot kinakiita market imbalance, wengine napenda kuita fair gap. So from this area here you can see tuna hii gap hapo. Hapa pia hamna gap, lakini kuna attempt za sellers. You can see hizi zote ni attempt za sellers. So we have easy attempt za sellers right here. Hizi zote ni attempt za sellers, hizi zote ni attempt za sellers. So definitely market wakati ambapo ina reverse, nitakuwa naangalia opportunities the moment market ikikaribia mitaa hii hapa. So ili nisiweze kukosea, I can easily mark, nitamark kwa sababu yote ni reversal candle. By the way, ili somo sitaliongelea kwenye hii video, lakini huwa tunatumia concept ya premium na discount zone. So a strong demand level ama supply level inakuwa inside premium na discount zone. So kwa sababu tupo kwenye 4 hours, naweza nika highlight hii level here ambayo itakuwa my strong supply level kwa sababu ipo kwenye hii zone of premium and discount. Lakini pia kuna hizi attempt za sellers right here. So along hii level ndo ambapo naweza nikaangalia opportunities za kusell whenever market shows up right there, just like that. Kwa nini sijaangalia hapa? Kwa sababu hapa kuna gap hapa, kwa market lazima itakuja kufill hii humu ndani humu, you get it. So naweza nika switch kwenye 30 minutes sasa ku identify my level of tunaziita ni point of interest, okay? So whatever happens sasa, whatever happens hapa naweza nika refine reformation, can easily define like this, just like that. So reformation nitaweza kurefine wakati ambao market itakuwepo inafanya pushback. Unaweza ukaona hapa kuna strong market imbalance like here, lakini kwa sababu tushajua kinachoendelea kwenye higher time frame, then we don't deal with this. Usipoteze muda kwa sababu tayari tushajua kinachoendelea kwenye higher time frame. So I cannot easily consider hii level, kwa mfano this level here kama level of my supply. Lakini pia naweza nikatumia Fib, ngoja niangalie Fibonacci, maybe 75% itakuwa iko wapi? Maybe itakuwa iko along this level. So whenever nitakuwa na consider market kusogea mpaka humu ndani, lakini kulingana tu na Fibonacci yangu level, let me try to do this. Hii inanisaidia kujua targets, point of interest, lakini pia take profit point, just like that. So maanake ingekuwa ni trade nzuri kwa ajili ya kuswing, ingekuwa ni one of the very good swing trade right there. Okay, so whatever happens here, tutakuwa tunaangalia opportunities za ku so let me try to play back. So now kama market tayari inafanya pullback, hii tunaita ni pullback. So kwa concept ambayo nilikuwa naongelea kuhusiana na kujua sehemu ambayo inatakia ubuy na kusell, basically hii hapa ni tunaita ni retracement. Wengine wanapenda kuzitrade hizi, lakini mimi sipendai kutrade counter trend. Tunaziita ni counter trend ama trend inside a trend. I never like to trade them. I just stay and watch. So let's see. Kwenye scenario kama hizi unaweza ukatumia concept ya ku place I mean limits. So kwenye hii concept mimi hapa ningekuwa natumia limits ama wengine napenda kuita ni buy, I mean sell limits ama pending orders. So like here, then boom, naona kama market tayari isha execute at this level. Ili uweze kucatch entries za namna hii, lito inabidi utumie pending orders. So pending orders ni zile kama buy limits and sell limits, ili isiweze kukuacha. Lakini kama unataka utumie manual, so basically kwenye higher time frame inabidi usubiri candle i close and then uweze kutumia close candle ili uweze ku take opportunities za ku sell ama za kubuy. So naweza nika play back mode, then boom, na hapa just like that. Target huwa natumia Fibonacci level na au next support na resistance ili niweze kujua kama market kwenye hizo targeted level itakuwa iko namna gani. So at this level you can see market iweza kupush all the way, imeendelea kutengeneza his buy low, sell high ama swing highs. So hapa nakuwa najua hii market still continuing towards my take profit point, and boom, markets take profit inakuwa iko hit right, just like that. Hii inakuwa ni one of the very good trading setup kwenye ku swing trade. So this is swing trading. So niki switch kuanzia kwenye 4H, let me show you. Kuanzia kwenye 4H, you can easily see market structure venye ambavyo imekaa just like that, ambao tumeona hii high, hii lower, tayari formation ya huyu high right here, and market ikaweza ku break. Right now tumeform another low. Kumbuka tunakoelekea ni huku hivi. So kama market kabla haijafika hapa, for instance kwenye hii scenario, naweza nikasubiri another retracement or something like this, maybe ni take another entry ya ku sell, afu ikifika hapa nianze kuangalia opportunities za kubuy whenever market shows up au ikinionyesha kitu cha aina yoyote. So just like that, kwenye top down analysis tayari ushajua jinsi ambavyo ina align.
Now, I hope kupitia hii video tayari kuna kitu kipi ambacho umejifunza. I don't like most of the topics ambazo wanaziongelea hapa to keep on repeating, especially kwenye comment section, mtu anauliza the same same questions. I'm giving you this knowledge for free. You don't pay any kind of money. Ni wewe tu na bando lako, just come kwenye hii channel, you learn something new ambayo inaweza ika improve your trading results. So make sure you don't ask question, same question kwenye videos ambazo tayari zipo kwenye hii channel. You can use them anyhow. Unaweza ukashare kwa mtu yeyote, and see you to the other side. Don't forget to subscribe, like, comment and share to any of your friend. See you to the next video. Peace and salute.